Kufanyika baraka kwenye nchi yetu. Tukiangalia mambo makubwa anayoyafanya inaonyesha kabisa Mungu yuko na yeye. CCM oye! Lakini ndugu zangu, mnapoenda kuweka mtu kama Tundu Lissu inaonyesha kabisa mnaenda kushusha laana kwenye nchi. Fikiria mtu anakuwa muongo. Uongo tunajua kabisa ni mmoja wa mizizi ya dhambi. Akiongea neno hakuna neno linalosimama. Leo ataongea hili, kesho ataongea hili. CCM oye! Lakini fikiria mtu ambaye hawezi kusimama mbele ya watu na kukemea ushoga. Hiyo ni laana moja kwa moja kwenye nchi yetu. Fikiria jamani, wanawake wenyewe tumeshakuwa wengi, alafu mtu anasema mwanaume na mwanaume hawaoani. Hivi sisi nani atatuoa? CCM oye! Au kati yenu ni nani yuko radhi kupokea mahali ya mtoto wake wa kiume? Yaani wanakuja wanasema tumempenda mtoto wako wa kiume, walete mali waoe. Nani atapokea? CCM oye! Hiyo ni laana, sio laana? Nani yuko radhi kupokea laana? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie, John Pombe Magufuli ni baraka kwa nchi. Kwanza amefungua milango ya uchumi, lakini kila neno analosema akimshirikisha Mungu, na tumeona mengi, hata korona. Hivi nani alikuwa anafurahia kuvaa vile vidude mdomoni? Ilikuwa vinakera eh? Lakini mwisho wa siku wakasema tutakufa kama kuku. Tumekufa sisi? Walisema ni kideli cha watu hicho. Mbona tupo tunaishi? CCM oye! Na mwisho wa siku niwaambie, Mheshimiwa Magufuli amesema tuzaliane. Tena tuzaliane kwa bidii, kwa sababu nguvu ya watu ni nguvu ya taifa ni watu walionao. Sasa wakioana tutazaliana, au kuna wanaume wanabebaga mimba? CCM oye! Mimi jamani, niwaambie tu ukweli, hakuna kitu kizuri kama kuwa na watu ambao wana uelekeo. Serikali ya CCM ndio imetuonyesha njia na lengo lake moja ni maendeleo, lakini pia tumeona serikali ya CCM imeweza kusimamia amani. Amani oye! Amani oye! Unajua mambo mengine mnaweza mkawa mnachukulia rahisi rahisi,